Moyo safi, usio na neno na mtu.
A pure heart. Do not have anything against anyone.
Mimi sikuwa hivyo, nilikuwa mwana wa vita, mwana wa vita.
I wasn't that way. I was a son of full of fighting in my heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikajiona siendi mbali bila kuanguka chini, siendi mbali bila udhaifu, siendi mbali bila asma imelipuka.
So I saw that I could not go far without falling down. I cannot go far without being falling sick. I don't go far without falling down because of asthma.
We, nimetubu laana zote, lakini ni mtu wa mbona
I have confessed all my curses. But then I'm a person of why and why and why is that one like that?
na mbona na mbona yule yuko vile. Je, watu wengine hawa kuna wanasikiza mafundisho hao?
Then why are these people really listening to the teachings?
Mtu ukae kanisani tena wewe uko hivi, basi mbona hizo hizo nyingi hizo, moyo wangu ukawa si safi.
For a person to be in the church and again you are like this. So all that why, why, many questions. So my heart was not pure.
Shetani mara amenitembelea, mara amenitembelea, mara amenitembelea.
The devil visiting me every time. Every time is visiting me. Every time is visiting me.
Wewe ukiona shetani mara anakutembelea, hii dhiki, dhiki ulionayo hii ya shetani mara amekutembelea,
When you see the devil visiting you frequently, the thing that you have, that the devil is visiting you every time,
kapu ile ambalo mainzi na ilifuata kila saa hii
this basket which is being pursued by life lies every time, there is something rotten in that basket.
lina kitu kimeoza hapa. Haleluya!
Hallelujah.
Hili kapu hili limebebwa kweli, lakini oh,
This basket, you are carrying it, but then there are so many flies coming or following it.
kuna kitu hapa ndani
There must be something inside the basket that has some smell or bad smell.
kina harufu. Ukakitoa hicho,
If you take out that thing, okay, the flies will never follow you.
haya mainzi hayatakufuata. Ndio mimi nikawa mji huu, mara nimeanguka chini na asma.
That's why I was in this home. Every time I'm falling down because of asthma.
Hata missionary anafanya kutuma watu wazee wa kanisa, muulizeni Rimba, je, amepona?
Even missionaries sending elders of the church, go and ask Rimba, is he healed?
Maana mama watoto amepeleka ripoti, basi yule nami ni mifundi, wakati tunajenga ile gorofa ile.
Because my wife has already taken a report there, and I'm an artisan here. When we were building that storehouse there, hallelujah.
Haleluya! Nami nilikuwa ngangari kwa imani, hata nimelala kifua nikimebana, lakini nikiamshwa asubuhi, hata chai anishinda kunywa.
And I was very firm in faith. Even if I slept with a lot of pain, but when I wake up in the morning, even I cannot take tea.
Nimekuja kanisani mimi nasema kama ni kuanguka nikaanguke katikati ya wandugu, si hapa nyumbani kwangu.
I've already come to church here. And I'm saying if it's falling down, let me go and fall in the midst of brothers, not at my home here.
Naja nimeisha usiku kucha, hata wandugu wakiniangalia wanajua huyu amekesha huyu,
I'm coming here, I've never had any sleep. Even when brothers see me, they know this one has stayed the whole night suffering.
hata sauti haitoki.
Even the voice is not coming out.
Nashika nyundo hivyo hivyo. Kwa hivyo kama ni kuanguka nianguke katikati ya wandugu.
Then I take my hammer that way. If it is falling, let me fall in the midst of brothers.
Kumbe hiyo ni imani, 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 imani.
That was faith. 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 That was faith.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hiyo ni imani.
That was faith.
Yesu alipoiona imani yangu, imani inaonekana kwa macho haya.
So when Jesus saw my faith, faith can be seen with the eye.
Mtu mwenye imani ya kutaka baraka utakumwona ni mtumishi.
If you have faith to get blessings, you have to be a servant.
Haleluya!
Hallelujah.
Alipoiona imani yangu Bwana Yesu
So when he saw my faith, that is Jesus,
hakuniacha Mungu amwanzilishi.
he never left me, that the God of the founder.
Aliniponya,
He healed me.
aliniponya, aliniponya, aliniponya.
He healed me. He healed me. He healed me.
Haleluya!
Hallelujah.